Yesu asifiwe. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo katika vipindi viwili ambavyo tumevifanya na vipindi tofauti ambavyo tumevifanya katika channel yetu tumekuwa tukijifunza na nikifundisha hasa kwa habari ya nini kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Yaani ni nini kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulianza kuchambua kwamba kwanza ni kipi tuamini. Manake tunapoamini maisha yetu ni lazima tuamini maisha kwenye kitu fulani. Sasa maisha yetu ni kwamba ni lazima tukubaliane kwamba okay, maisha tulio nayo sisi ni kwa namna ya sayansi au ni kwa namna ya kiroho, kwa maana ya uumbaji. Tumesema kwamba okay, asili ya binadamu ni uumbaji au ni sayansi. Kama hukupata kusikia somo hili, tafadhali tembelea, nafikiri kwenye video zetu utakutana na clip ambayo inafundisha mambo haya, tumeshaiposti iko hapo. Unaweza ukapita pale ukajifunza ukajua tulisoma kitu gani. Lakini zaidi hapo tukaendelea mbele kwamba maisha yetu sasa, kama watu ambao tunaamini kwamba tuliumbwa na Mungu, manake maisha yetu yanaweza yakawa ni either ya kimwili au ya kiroho, kwamba tutembee sasa kimwili au kiroho. Lakini tukatoka hapo tukaenda kuangalia vitu vya msingi kwa mwanadamu katika maisha ya kiroho, kwamba sisi kama tunaamini kwamba tutembee maisha ya kiroho, basi inatupasa sisi tufanye kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapitia mistari mingi, tulikuwa na pointi zaidi ya 10. Kama hivyo ambavyo nashauri kwamba kama ukupata muda wa kusikiliza somo letu unaweza ukarudia tena pale ukaendelea kujifunza, na Mungu naamini atakubariki, utapata kitu fulani katika mfululizo wa masomo ambayo tunajifunza mahali hapa. Sasa leo nataka tuendelee tuone kwamba maisha yetu ya kiroho tunatizama nini? Manake pia katika namna za kiroho viko vitu vingi ndani yake. Tumezungumza habari za misingi muhimu katika maisha ya kiroho. Tumezungumzia habari ya imani, tumezungumzia habari ya kumkiri Kristo, tumezungumzia habari ya kulinda mwili nani moyo, tumezungumza vitu vingi. Tumezungumza habari ya kumwamini kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Tumezungumza habari ya ufalme wa mbinguni na mambo kama hayo. Sasa tuangalie, tuendelee tena kwamba maisha haya ya kiroho ambayo tunayaishi pia kuna njia za kuchagua. Unaweza ukayaishi maisha haya, ukiyaishi vibaya yanakuwa hayaleti tafsiri ya kile ambacho kiko ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani kwamba maisha haya ya kiroho kwetu sisi tunaangalia nini? Tunamwangalia Kristo au tunaangalia sheria? Vyote viwili vilikuwepo, lakini kama ambavyo nimefundisha kwenye somo lililopita kwamba Mungu kupitia Musa alileta sheria, lakini kupitia Yesu ameleta neema, kweli na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi unapojifunza neno la Mungu ukalishika sawa sawa. Nakumbuka maandiko ya Paulo anapoandikia Wagalatia, anaambia unapomshika Kristo manake wewe haupo chini ya sheria, manake ni neema ya Mungu inayokubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaangalia katika neema hii ambayo tunaishi, je, ni dini au ni Kristo? Ni kitu gani cha muhimu katika vitu viwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapitia na mambo mengine ambayo tutayaweka pale, alafu tutakuja kutafuta mjumuisho wa yote tuweze kujua kwamba ndani ya Ukristo ambao tuko nao tunamwangalia Kristo au tunaangalia dini. Na nafikiri kwamba kwa namna nyingine, kama utakuwa huna uwezo wa kutofautisha Kristo, maana yake kutofautisha Ukristo na dini, unaweza ukapitia kwenye kamusi zinaeleza vizuri sana, au unaweza ukagoogle kwenye mitandao itakueleza kwa habari ya tofauti ya Ukristo na dini. Lakini kwa ufupi naweza nikakueleza kwamba Ukristo ni imani. Dini ni imani ya njia fulani ambayo binadamu ameitengeneza kumfikia Mungu. Lakini Ukristo ambao ndani yake kuna wokovu ni njia ya Mungu kumfikia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kusoma kulisoma unaweza ukarudia kama ambavyo nilifundisha kwamba neno la Mungu linasema nini katika Yohana, kwamba mimi ndimi njia. Manake unapokuwa chini ya Kristo, kwanza ambacho kinafanyika kwako unapomwamini Kristo kwamba ile ni njia. Neno la Mungu linasema kwamba mimi ndimi njia, alafu inasema na kweli. Manake unapoishi katika maisha ya Kristo, Kristo mwenyewe ndiyo kweli. Neno la Mungu linasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Manake ndani ya Kristo uko uzima. Kuna uzima unaoharibika na uzima usioharibika. Kwa mfano, nilishawahi kuzungumza kitu hiki mahali fulani, na mambo haya yamekuwa yakiendelea sana katika jamii zetu za sasa hivi, kwamba neno la Mungu linatanguliza kweli, alafu ndio inakuja haki. Lakini katika sheria huwa kweli sio kitu cha msingi, inaanza haki, kweli inaweza ikafuata huku mbele na inaweza vile vile isifuate huku mbele. Nafikiri watu waliosoma sheria watanisaidia. Yaani leo kuna mtu anaweza akaenda mahakamani kabisa kwamba huyu anakosa fulani, yamkini labda aliua, alafu neno ukakuta kwamba mahakama mwisho wa siku inampa huyu haki kwamba hakuua. Nachukulia mfano. Lakini katika neno la Mungu ni lazima kweli itangulie. Neno la Mungu linasema katika Kutoka, wakati Mungu anamwambia Musa kwamba unapowatoa wana wa Israeli kuwatoa katika nchi ya utumwa kuwapeleka katika nchi yao ya ahadi, nchi ile ambayo Mungu aliwaandalia, anaambia hawa watakuwa watu wangu na mimi Mungu wao katika kweli na haki. Tafuta katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka, kitabu kimojawapo cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ambacho kiliandikwa na Musa, unakuta maandiko ya namna hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi kama Wakristo, na leo nataka niweke msingi kabisa kwamba kwetu sisi kama Wakristo wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni katika Ukristo au wajibu wetu ni katika dini na madhehebu? Sasa hivi angalia changamoto ambazo kanisa linapitia. Kwa namna nyingine ningeweza kusema kwamba kanisa ni kama limevamiwa. Unakutana na watumishi wa Mungu ambao watumishi kwa watumishi hawaelewani. Watumishi na watendakazi wengine katika kanisa la Mungu hawaelewani. Ukienda vikundi na vikundi, tabu. Umefika mahali unakuta kwamba hata watumishi wa Mungu wameliacha kusudi na neno la Mungu, wanakimbilia mambo yao ya kimwili. Leo hii sio ajabu kabisa kukuta kuna watumishi wa Mungu ambao na wao wanaangalia kuishi maisha ya kimwili kulikoni ya kiroho. Wanaangalia mambo ya kimwili kulikoni ya kiroho. Wanazifuata tamaa zao za kimwili, hawaangalii kusudi la Mungu. Ni kwa nini? Niambie, kama hawa watu wote wana Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu yuko ndani yao, unataka kuniambia kwamba Roho wa Mungu ambaye anaishi ndani yao anawaletea mvurugano kiasi hicho? Kuna mifano mingi tutakuja kujifunza hapo mbele. Lakini tupitie haraka haraka maisha yetu katika ulimwengu wa kiroho. Tuelewe kabisa kwamba kwanza ni njia ambayo tunatakiwa kuipita, sio dini, sio dhehebu. Ni lazima tuing'ang'anie imani ambayo Paulo aliizungumzia anaposema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Manake aliilinda ile imani aliyokuwa nayo mpaka siku yake ya mwisho anapokaribia kumiminwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anawakumbusha kwamba na wao miaka mitatu hakuchoka kuwahudumia, lakini ni kwa sababu alitafuta ile ni njia na sio sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakimbia haraka haraka namna ya kubalance hivi vitu tuweze kujua kwamba tunafuata nini. Kwanza, unapoishi maisha ya rohoni uelewe Kristo ni njia na sio dini. Watu wengi wanafungwa sana. Unapokuwa chini ya dini, manake uko chini ya sheria. Manake unapokuwa na dini fulani, manake ile ni taasisi. Taasisi ambayo ina sheria na katiba zake. Lakini sisi ambao tunamfuata Kristo hatuko chini ya sheria. Somo wa Galatia 5:18. Tutasoma haraka haraka Galatia 5:18. Neno la Mungu linasema nini? Anasema tutaanzia 17. Au tuanzie, unaweza kusoma yote ile Wagalatia 5, lakini tuanzie 17. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamzitizami wala hamtazitizama kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. 18 ambayo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka tujifunze, anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna matendo pale ambayo ameyaandika Paulo alipokuwa akiwaandikia Wagalatia kwamba matendo ya mwili ni vitu gani, lakini kuna matendo ya Roho ni vitu gani. Soma ile Wagalatia 5. Kwanza ujue ni njia. Lakini pili ambacho nataka kukizungumza katika maisha ya kiroho ni kwamba ni haki. Neno la Mungu limesema pale katika Wagalatia 5:18 kwamba sisi tunatembea katika haki ya Mungu na sio katika sheria. Lakini cha kwanza ambacho nilianza nacho ni kwamba tunaitafuta njia katika Kristo na sio dini. Na hapa nitakuja kufundisha mambo mengi. Lakini cha msingi pia ni kuangalia imani.
Ukisoma Warumi 3:21 nimeelezea, unaweza kurudia kusoma yale maandiko ambayo nimeyasema katika vipindi vilivyopita. Lakini katika maisha yetu ya rohoni, manake maisha yetu ya ndani na sio nje. Watu wengi wao wanataka waonekane nje, na hii ndio changamoto ambayo kanisa inapitia. Yaani watu wamefika mahali haoni sababu ya maombi, anaona sababu ya kwenda Jumapili kanisani. Haoni sababu ya maombi, unaona sababu ya kwenda kufunga. Huoni sababu ya maombi, unaona sababu ya kwenda Jumamosi kanisani. Manake mtu anaogopa kama Sauli alivyoogopa na kusikia sauti ya watu, na sisi leo tunaziogopa sauti za watu kulikoni kumtii Mungu. Hebu leo niambie kwamba ukiwa wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza ukakaa ukasema kwamba mimi na utaratibu wa kufanya maombi, lakini watu wanasema nisipoenda kanisani Jumapili watu hawatanielewa, au sijaenda kanisani siku mbili tatu hizi sijui watu watanifikiriaje. Manake wewe unawatizama binadamu na umtizami Mungu. Maisha yetu yapo katika kweli. Manake ni lazima tuishi katika kweli, na ni lazima tuishi kwa kuitii neema na sio sheria. Haimaanishi kwamba nasema kwamba wakati mwingine usifuate sheria. Hapana, lakini unapoishi katika maisha ya wokovu, manake wewe unaishi chini ya neema ya Mungu kuliko ni sheria. Yaani unapomfuata Kristo, Kristo ni zaidi kuliko ni sheria. Ngoja nikwambie kitu ambacho yamkini unaweza ukawa ulikuwa ukifahamu. Unaposoma Mwanzo, wakati Mungu akiumba mpaka anamwachia binadamu utawala katika bustani ya Eden, kule ndani kulikuwa na miti. Napenda sana neno hili. Kulikuwa na mti wa uzima na mti wa mema na mabaya. Lakini Mungu alimwambia Adamu kwamba unaweza ukala miti yote, lakini mti huu usile. Lakini hebu angalia kile ambacho Mungu alimkataza Adamu kufanya ndicho ambacho mke wake Hawa anamshawishi Adamu kukitenda. Kwa hiyo unakuta anguko la Adamu, pamoja na kwamba lilitokea kwa Hawa na labda lilitokea kwa nyoka ambaye alimshawishi, ambaye alimweleza, lakini unakuta kwamba kama Adamu angeweza kusimama, angeitii sauti ya Mungu na angelikumbuka kile ambacho alimwagiza Mungu, yamkini Adamu asingeweza kuanguka. Manake Mungu alikuwa na uwezo wa kumuondoa Adamu katika adhabu ambayo tayari Adamu alikuwa ameshaanguka. Najiuliza kwamba kama kule bustanini Edeni Adamu alishindwa kula mti wa uzima, kwa nini asingeweza kula mti wa uzima? Ilishindikanika nini kwa Adamu kula mti wa uzima? Akaenda kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unaweza ukashangaa. Yamkini wakati mwingine ungesema kwamba ningelikuwa mimi kwa enzi hizo ningeweza kula mti ule wa uzima. Turudi kwa Mafarisayo, kwa ujio wa Yesu. Yesu alipokuja, alipofundisha neno la Mungu, ukisikiliza na kulisoma neno la Mungu unakuta Yesu mara nyingi alikuwa akiwaambia watu kwamba mimi ndimi kweli, mimi ndimi. Manake mimi ndimi kweli. Unaposoma katika kitabu ambacho tumekisoma katika Luka na Yohana, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Alishawaambia mara nyingi. Kilichowafanya Mafarisayo kumkamata Yesu na kumsulubisha, Mafarisayo walikuwa ni watu ambao walikuwa wanalijua neno la Mungu, walizisoma amri za Musa. Ukisoma vitabu vya Injili unakuta kabisa walikuwa wakibishana na Kristo kwa habari ya maandiko, kwamba Musa alituambia hivi, wewe unatuambia nini? Walipomchukua yule mwanamke ambaye alikamatwa ugoni, walimwambia tumfanye nini huyu? Kwa sababu Musa alituambia tufanye hivi na wewe unatuambia tufanye nini? Walikuwa wanajua na wamesoma vitabu hivi vya manabii miaka na miaka, wakabobea katika maarifa na neno la Mungu. Lakini Yesu alipofika, anapoambia mimi ndimi, ilishindikanika kabisa kwa Mafarisayo kumsikiliza Kristo. Na mwisho wa siku walimchukia, wakamkamata na kumsulubisha. Umesha kujiuliza kwa nini? Kwa nini walikataa kweli? Walishindwa nini kama wao waliweza kulisoma neno la Mungu kwa miaka, wakalipokea neno la Mungu kutoka kwa mababu zao? Na Yesu alikuwa anawaambia mababu zenu walifanya hivi, babu zenu walifanya hivi. Yamkini wakati mwingine huwa anafurahi unaposoma hata Nathanieli alipokuwa anamwambia Filipo, alimwambia inawezekaneje kutoka kitu chema mahali fulani? Maana alitegemea haiwezekaniki, lakini alilisoma neno la Mungu. Ni mpaka Yesu alipomwambia nilikuona ulipokuwa kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini, ndipo moyo wa Nathanieli unafunguka, macho yake ya rohoni yanafunguka, na masikio yake sasa yanakuwa yanajua kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Lakini tujiulize, iliwezekaneje? Iliwezekaneje kama ambavyo tumesoma Hapo Mwanzo 2:16-17 katika bustani ya Edeni, kwamba Adamu anafeli kula mti wa uzima, anakula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini nimekuambia tena kwa habari hiyo kwamba ilikuweje kwa Mafarisayo kwa kipindi cha Yesu na wao wakafeli kumwamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Mungu, Yesu ndiye njia, yule ambaye alitabiriwa na manabii. Kwa habari ya Yeremia alitabiri. Unaposoma kitabu cha Mika alitabiri kuzaliwa kwa Kristo. Unaposoma kitabu cha Ruthi unakuta pale anatabiriwa Daudi katika kiuno cha Yese na Yese katika Daudi katika kiuno cha Yese. Unakuta habari za kina Boaz, ukoo wa Yesu unauona mahali pale. Kwa habari ya Isaya, lakini zaidi ya yote Yohana amekuwa akifundisha akihubiri kwamba mimi ni ile sauti ya mtu iliaye nyikani, kwamba tengenezeni njia za Bwana, kwamba yuko mkuu anayekuja zaidi ya mimi. Mafarisayo huwa anapenda sana, waliwatuma wachungaji mahali fulani, wakamtuma waende wakamuulize kwamba Yohana ni nani, lakini Yohana alikataa kwamba mimi sio Masia. Wakamwambia yamkini wewe ni Eliya, rafiki yangu wa jina Eliya. Akasema hapana, mimi sio Eliya. Wakamwambia basi wewe ni nani? Labda ni Musa. Akamwambia mimi si Musa. Akamwambia mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, kwamba itengenezeni na yanyosheni mapito ya Bwana. Lakini iliwezekanaje kwa Mafarisayo kushindwa kabisa kufungua macho yao ya rohoni na kuamini kwamba huyu ndiye ambaye tulikuwa tunamsoma? Hasira ikawaka ndani yao, wakamkamata Yesu wakamsulubisha. Unaweza kuwa unajiuliza maswali hayo, ilikuwaje? Tunajifunza leo miaka 2000 takriban iliyopita baada ya Yesu kufa kwamba wale walitenda vile, lakini neno la Mungu liko hai, yamkini linatenda kazi mpaka sasa. Na wewe linakwambia hivyo hivyo kwamba Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima, na inakwambia haiwezekaniki kufika kwa Baba pasipo kupita pale. Jiulize wewe unatenda nini hapo ulipo. Ngoja nikwambie changamoto nyingi ambazo kanisa linapitia sasa hivi, kama ambavyo nimesema kwamba kanisa linaonekana kama limevamiwa. Kuna watu ambao wameingia ndani ya kanisa kwa sababu wanaona ndani ya kanisa ni kama ajira na sio utumishi. Ile ni huduma. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo mwenyewe alisema mimi ndimi kondoo mwema. Kondoo mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Inazidi kwenda mbele, inasema kwamba hata mbwa mwitu anapoingia katika kundi la kondoo, sio wale watumishi wa Mungu ambao kazi yao ni ajira, wakawaacha kondoo wakakimbia. Kristo anasema kwamba mimi nitalilinda kundi langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na wewe pia unaweza ukapotea vivyo hivyo kama walivyopotea wale walivyomisi kuweza kujua ukweli wa mambo enzi hizo toka kwa Adamu mpaka imefika kwa Mafarisayo waliomkamata wakamsulubisha. Alafu cha ajabu kabisa, ndani ya kundi la Mafarisayo wapo waliomwamini Yesu na wakaiamini Injili. Kwa mfano Nikodemo aliiamini Injili. Tunajifunza habari za yule askari ambaye alikutana na Yesu njiani, Akamwambia mtoto wangu ni mgonjwa. Akasema naomba uende. Alikuwa ni mtumishi wa serikali, lakini aliyeamini nguvu za Mungu. Mungu alimwambia nenda, mtoto wako atapona, akarudi. Lakini iliwezekanaje kwa Wasamaria, watu ambao walikuwa wakijitenga kabisa na kabila la Yesu, kwamba wao hawafai kukaa sehemu moja na Yesu? Yamkini kikombe anachotumia Msamaria hafai kutumia ukoo wa Yesu, watu ambao wanatoka kabila la Yesu. Lakini kwa kupitia Msamaria yule mmoja, yule mama ambaye alisema kweli kwamba yamkini amekuwa na wanaume watano na katika hao wote watano hayumo ambaye ni wa kwake, neema na uponyaji na uzima wa milele uliingia katika sehemu ya Samaria, katika mtoto wa Yakobo ambaye aliachiwa ile sehemu, Yosefu. Wasamaria wakapokea uzima wa milele. Lakini wale ambao walikuwa wazaliwa wa Yesu Kristo, neno la Mungu linazungumza hata katika familia yake hawakumwamini. Unaweza ukawa unawashangaa watu wa namna ile. Unaweza tukarudi nyuma katika vitabu vya Agano la Kale tukamshangaa Sauli na wafalme wengi ambao waliinuliwa, ambao Mungu aliwainua kwa ajili ya utumishi. Hapo mwisho wakakengeuka, wakamwacha Mungu, wakaendelea kwenye miungu yao. Yamkini hata wewe unafanya makosa hayo hayo na huyaelewi. Umeiacha kweli, unazikimbilia tamaa zako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na kuku wake wa thamani. Kuku wake ambaye alimpenda. Siku moja katika pirika pirika, Inasemekana kuku yule alitumbukia katika shimo la choo. Kwa hiyo wakati yuko kule chini, yule mwenye kuku akawa akisikitika sana kwamba nitawezaje kumtoa kuku wangu ambaye nimemhudumia kwa miaka mingi, kuku wangu ambaye nilikuwa nampenda na kupendezewa naye. Akasema nitafanya kitu ambacho hakika kitamwokoa yule kuku wangu. Anasema akavunja kile choo kwa ndani, alafu akaingiza ngazi, alafu akashusha taa, akiamini kabisa yule kuku ataiona ile ngazi ya kutoka nje kuliko ni kubaki kule chini. Neno hili linasema kwamba baada ya yule mtumishi katika hiyo hadithi kuhangaika kwa siku na siku na masaa, jogoo alipokuwa akipata mwanga kule chini, anakazana kula wale wadudu ambao wako ndani ya choo funza. Anasahau kwamba huyu aliyeko juu atachoka, natakiwa kutoka haraka huku niliko nitoke nje. Nilifundisha kwa neno la Mungu wakati mwingine mahali fulani, nikasema mtu aliyenunua chungu chake cha thamani alipokuwa akisafiri akakiweka ndani, na siku moja nyoka alipokuwa akimkimbiza panya katika ile nyumba, panya aliingia kwenye kile chombo na nyoka akaingia mle ndani. Miaka baada ya muda kupita, ni kwamba yule nyoka alimla yule panya mle ndani. Kwa hiyo akaendelea kukua mle ndani ya chungu, mwisho wa siku akashindwa kutoka. Ilipofika mahali siku ya usafi, wakati mama wa nyumba akifanya usafi katika nyumba ile, akagundua kile chungu ni kizito. Alipotazama ndani akakuta kuna nyoka mle ndani. Hadithi hiyo pia inazungumza kwamba walijaribu kwa kadri walivyoweza kumtoa yule nyoka mle ndani, ilishindikanika. Mwishoni ikawa nini? Ikawa mwenye chungu alipochoka aliamua kipasua kile chungu. Vivyo hivyo na yule mwenye jogoo ambaye alikuwa ametumbukia chooni, aliposhindwa kuvumilia kwa muda mrefu, alifika mahali akaamua kuzima taa yake, akatoa ngazi, jogoo akafia kule chini. Na sisi tujifunze neno la Mungu. Maisha yetu haya ya mwili yana mwisho. Kuna siku kabisa mambo ambayo unaona unayaweza leo hautayaweza. Vitu ambavyo unafikiri unaweza kuvifanya leo, kuna siku hautaviweza. Uhai ambao uko nao ndani yako unaweza kufikiri ni uhai wa kwako, lakini hakika yule aliyouweka ndani yako akifika mwisho akasema kwamba sana utoa, hautaweza kufanya kitu. Mwili ambao unauona leo ni hekalu la mtu takatifu, ambaye yamkini wakati mwingine hataki biashara ambazo zinaendelea ndani yako, anataka ziishe. Mungu anamtuma Yesu Kristo na neno la Mungu na watumishi wengi. Leo hii watumishi wa Mungu wamekuwa na ndimi mbili, ni mambo ya kusikitisha kabisa. Unakuta mtumishi wa Mungu anazungumza hili la kibiblia, baadaye anazungumza hili la kimwili. Watumishi wa Mungu wamefika mahali wametegwa, hawaeleweki kwamba huyu ni mtu anayemfuata Kristo au ni mtu ambaye yuko chini ya sheria. Huyu anamtizama Kristo au anayetizama dini. Unakuta wanawachanganya na kuwavuruga kondoo ambao Mungu ameweka katika mikono yao. Soma neno la Mungu, ni ajabu kabisa, linasema na siku ya mwisho nitakudai kwa kondoo ambao niliwaweka katika mikono yako. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki. Neno la Mungu huwa halijipingi. Neno la Mungu huwa haliendi ovyo ovyo kiasi hicho. Watumishi wa Mungu wanawiwa kuzungumza iliyo kweli. Lililo kweli zungumza kweli, hata kama litakugharimu, sema ile ambayo iko kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa namna hii tutaweza kuwajenga sasa kondoo ambao Mungu ametupa, kuwapeleka katika malisho ambayo anastahili, wakajifunza neno la Mungu aliye hai. Wanapojifunza neno hili la Mungu, wasituone sisi, wakamuone Kristo. Sisi tushuke, wakaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusii sasa kwa mafundisho ambayo umeyapata takriban kwa siku 3 mfululizo au katika vipindi 3 mfululizo, na umekaa chini ukatafakari neno hili la Mungu likapate kukusaidia, ukajifunza na kuitambua iliyo kweli. Neno la Mungu linazungumza wazi wazi kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haiwezekaniki kufika kwa Baba bila kupita kwangu. Wakati mwingine anasema nyumbani mwa baba yangu yako maeneo mengi, kuna makazi mengi, natangulia kwenda kuwaandalia makazi hayo, na hazina yako iwe mbinguni na sio duniani. Kuna jumuiya moja, ninapokwenda kumalizia fundisho hili, nilikwenda kufundisha sehemu moja huko Mbagala. Nikasema tafakari maisha yako, kwamba namna unavyoishi hapa duniani ndivyo unavyoandaa maisha yako ya kiroho huko mbinguni unakokwenda. Nataka nikwambie kuna watu watafika kule, kazi yao itakuwa ni kufua nguo za wenzao. Yamkini unaweza ukafika kule ukajikuta hata sehemu yako ya kukaa huna hata kiwanja. Kama hazina yako iko duniani, utawekeza duniani, utajikuta unaingia mbinguni ni mgeni. Lakini Ufunuo wa Yohana unazungumza nini?
Nitasema kwa kuruka ruka, lakini utatafuta kwa ujumuisho wake maneno haya, na nitamuomba mwandaa kipindi atafute. Inazungumza wazi wazi kwamba kwa habari kwamba mtumishi wa Mungu alisikia yule malaika. Malaika alikuwa kwamba anazungumza kwamba andika majina ya watumishi hawa. Kwamba heri wafao, heri wafu wafao katika Bwana. Malaika yule alikuwa akiandika haya majina. Alafu neno la Mungu linasema heri wafu wafao katika Bwana. Unapoendelea kusoma neno la Mungu linasema kwa sababu matendo yao yanaambatana nao. Unaweza ukajidanganya. Leo hii watu wengi wanasema kwamba uko wokovu baada ya kufa. Hapana, haiwezekani. Ni aibu kabisa kwa Mkristo kuamini hivyo, kwa sababu Kristo alikufa ili wewe uishi na uzima wako huo wa milele. Sasa wewe unataka ufe ili ukapokee uzima wa milele wapi? Haiwezekani. Uzima ule ni lazima upokee sasa. Neno la Mungu, Ukristo ambao unaishi ni wokovu. Kuna Wakristo ambao wako ndani ya makanisa wanaokataa wokovu, wanasema sisi ni Wakristo, lakini wanaupinga wokovu ndani yao. Haiwezekani. Unaposoma Warumi unaona kabisa, Warumi 10, soma pale. Inasema mtu ukiri hata kupata wokovu. Manake unapomkiri Kristo ndani yako, manake wewe unakuwa ni mmoja wa wale waliookolewa. Huwezi ukatenganisha Ukristo na wokovu. Yamkini yako maneno mengi ambayo ningeweza kuzungumza, lakini naamini kabisa siku hadi siku unapopita katika YouTube channel zetu unaenda kujifunza neno la Mungu. Na neno la Mungu ambalo tunajifunza mahali hapa litakwenda kujenga kiroho na sio kimwili, kwa sababu maisha yetu ni ya ndani na sio ni ya nje. Mungu akubariki sana kusikiliza kipindi hiki kwa muda ambao umeuchukua. Ninaamini kabisa yamkini ungeweza kuchukua muda wako kufanya mambo mengine, lakini umemtegemea Kristo. Ninaamini Mungu atakwenda kutenda kitu katika siku hii na video ambayo umeisikiliza. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai, ninaamini kabisa utaenda kupokea uzima wa milele. Amina.